Salamu ya no hate no fear niliibuni mwaka 2020 kwenye mkutano mkuu wa mwaka 2020 tulipokuwa tunaingia kwenye uchaguzi mkuu wa wabunge, madiwani na rais katika mazingira magumu sana. Nikaambia wanachama wenzangu, tumeumizwa sana kwa utawala huu, tunaingia kwenye uchaguzi kwa mashaka makubwa, lakini tusiwe watu wa kulipiza visasi. Tusiingie kwenye uchaguzi kwa nia ya kwenda kulipiza visasi, lakini tuingie kwenye uchaguzi kwa ujasiri mkubwa na kujiamini sana. Ndio maana no hate, yani hakuna chuki, lakini hakuna uoga. Kwa hiyo mnapokwenda kupambana kutafuta nafasi mbalimbali, huhitaji kutumia uongo kujenga hoja zako. Tumia akili na ukweli kujaribu kujenga hoja itakayokupandisha. Ilinde taasisi hii. Huwezi kuikanyaga na kuitoboa taasisi hii ambayo unataka ukaiongoza kesho. Unaiongozaje taasisi uliyoitoboa? Kwa hiyo wagombea wote, Wabawacha, Wabavicha, Wabazecha, nendeni kagombeni nafasi mbalimbali, mkiheshimiana, mkisimama kwenye kweli na haki, na mwache kuwakanyaga wenzenu, hasa kwa maneno ya uongo. Hakuna miongoni mwenu amepigwa mishale kuliko Kamanda Mbowe. Lakini ni hivi, hakuna idadi ya mishale na matusi inaweza ikaniondoa sentimita moja au milimita moja kwenye msimamo na msingi wangu wa kiuongozi. Historia yangu inajieleza, sihitaji kujinadi. Niliyoyafanya kwa kipindi chote cha utawala wangu ndani ya chama hiki, mwenye akili atasoma, asiye na akili atapuuza. Kwa hiyo ndugu zangu, wala anayefikiria kwamba eti chama hiki uongozi wake ni ulaji, ni bahati mbaya tu, kwa sababu najua chama hiki ninyi wote mnajitolea. Hakuna chama hiki hakijajengwa na serikali, hakijajengwa na mashirika ya umma, hakijajengwa na wizi wa fedha za mashirika ya umma. Chama hiki kimejengwa na kipato cha Mtanzania mmoja mmoja. Wote mmejijima viongozi. Viongozi mmetoka mikoa mbalimbali, mmekuja hapa kwa gharama zenu. Huko mliko mnahudumu mikoa yenu kwa gharama zenu, mnalipa pango za kodi ya chama, kwa ofisi za chama, kwa michango aidha yenu binafsi, ya familia.